Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Basi kwa mfano kama Shilole ndo ana bunduki, anaikoki, anaikoki tena, anaisogeza, pu, anakuua. Shilole hataki kabisa masiara when it comes kwenye mume wake. Hataki kabisa, ataua mtu. Hataki, kasema hataki kabisa. Well, kupitia ukurasa wake wa Instagram Shilole ame make the headline baada ya kupiga mkwara mzito sana kwa watu wote ambao wanasema eti husband wake eti ni handsome. Mlishindwa kumuona handsome wakati anachafukana maoili huko. Sitaki kabisa hayo mambo. Well, hii hapa imekuja baada ya Shilole kuposti picha ya mpenzi wake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na caption ambayo inasomeka kama anavyoisoma. Nililizika na hali yako tangu mwanzo mpaka sasa una shine. Ila wadangaji msivyo na haya, mmeanza kumwambia mume wangu Uchebe amekuwa handsome. Mkome na mtunza. Zamani mlikuwa wapi? Tafadhali comment fupi fupi wanazengo. Lakini kweli ka Uchebe kamekuwa ka handsome eh? Anyways, lakini Shilole ndo hataki kabisa masuala ya wale wananzengo wanaojidai kwamba eti mume wake amekuwa handsome. Kwa sasa hivi ukikutana na mume wa Shilole wewe sema tu wewe mwanaume mbaya, mnakuwa mnaenda sambamba na Shilole, natania tu. Anyways, lakini hakuna kitu kizuri kama kuendelea kuhakikisha kwamba unaheshimu mke wa mtu na mume wa mtu. So shout out kwa Shilole na shout out mbaya kwa wale wote ambao wanataka kumchukua shemeji yetu. Anyways, una nini cha kumwambia Shilole juu ya mpenzi wake huyo au mume wake huyo? Drop your comment kisha sisi tutakutana in day one. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile Twitter SamMisago TV. We, taua mtu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.